Tetemeko uko sawa.
Turudi nyuma kidogo jamani, ili maiki. Maiki sasa jamani, mtarudisha mtu. Turudi nyuma kidogo. Mama. Mama.
Test sound, test sound, test sound, test sound, test sound, test sound.
Yes, bana, siku kubwa kabisa leo Tosi na Masha. Au sio bana? Lakini kuna vitu vina confuse. Hatuelewi. Tunaona tofauti, sio kile ambacho tulikuwa tunakitegemea. Tumeona Tosi uko na kitu kingine na Masha uko na Moze. Hatuelewi nini kinaendelea, mnatuchanganya mnajua. Kwamba wewe uko hapa na Masha yuko huko. Sasa ile ndoa ambayo tulikuwa tunaiona, nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Masha. Masha, unapata kigugumizi? Hii imekuwaje tena?
Kama unaniegemea, yani kama unaegemea hiyo maiki yangu pale.
Kwa mbinde. Okay. Sawa. Bwana Moze, tunafahamu, nadhani itakuwa kama ni rasmi pia mnakuweka wazi. Kwa sababu mimi binafsi ndio kwa mara ya kwanza naona kwenye red carpet Masha pamoja na Moze mlikuwa mkificha picha. By the way, wakati yale yanaendelea ya Tosi na Masha, kwako ulikuwa unachukuliaje? Ulitoa ruhusa kabisa?
Okay. Kama mnavyotuona mimi nilikuwa tayari kwa kwenye mpango mzuri. Ilifanyika surprise. Mpango watu wamekaa chini wamepanga. Hawa watu wamezaliwa mwezi mmoja kama sikosei. Kwa ile ndoa ilofungwa ni ndoa ya kutengeneza keki tu, sio ndoa ya mahusiano. Yes sir.
Sawa sawa. Kwako Mazoa, kwa upande wako ulikuwa unachukuliaje baada ya kuona mapicha ya Tosi na Masha mara airport? Kuna namna kidogo kulikuwa kuna kawivu kama ambavyo Tosi amesema.
Huyo alikuwa analia.
Alikuwa
Alikuwa analia.
analia wakati yote yanaendelea.
Tulikuwa anabembeleza.
Okay, sawa. Leo siku kubwa sana Tosi, siku ya kuzaliwa kwako. Labda
Iliyopo kubwa ni kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini wewe na Nzoa pia ni wapenzi. Nzoa ni mwanafamilia wa WCB kama dancer, lakini Zuchu pia ni msanii wa WCB. Stori nyingi sana kwa watu kwamba inawezekana nyie wanaume wa WCB mnapenda kuwachezea wafanyakazi wenu na hamtaki washare mahusiano na watu wa nje. Hii imekaje? Kwa sababu watu wanakuwa na stori nyingi sana kuhusu
Kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, mimi na ubibi tumeanza mahusiano 2018. Muda huo mimi nakumbuka 2018 hiyo Zuchu alikuwa bado sio msanii wa Wasafi. Yaani yupo ndani ya Wasafi lakini bado hajatolewa bado. Kwa mimi na bibi sasa hivi ni babu na bibi. Yaani sisi ni wakongwe yani. Yaani huyu bibi, mimi ni babu.
wakongwe kabisa. Story ambayo ilishtua watu wengi sana na ikawa kubwa sana ni story ya Diamond kumtambulisha Mzee Nyange kama baba yake. Na kukawa na story nyingi ambazo zilizungumzwa. Nataka kufahamu Santos na Diamond kufahamiana kama familia moja ilikuwa katika makuzi ya udogo au mlifahamiana mkiwa tayari ni wakubwa?
Mose wajibu la swali ndugu yangu. Maana hapa tupo kwa Tosi na Masha, sio mambo ni
Tuambie kidogo
mambo tayari yashapita, mambo ni ya muda mrefu.
Lakini kuna vitu bado vinahitajika kuweka sawa.
Okay, sawa. Sisi na Diamond tumejuana kitambo sana, hata Mose mwenyewe shahidi. Yaani kitambo na mambo ya muziki kutoka ni bado. Na Diamond kakaa sana Kariakoo na mimi Santos tumekaa sana Kariakoo hiyo. Kuona watu ambao tumejuana muda mrefu wala sio katika mambo ya kistaa wala sio mambo ya nini. Toka zamani.
Kabla hajawa Diamond tayari mlikuwa mshatambuana kama familia.
Yaani toka na simu, toka na SB, toka na Stuze, toka na squad, toka huko. Yaani kitambo sana.
Sawa bana, leo ni usiku wa Masha, ni usiku wa Santos. Labda kama kuna chochote.
Swali ya mwisho basi kwa Masha na Mozi, tuone maswali hata mawili ya mwisho na Masha.
Kikawaida tu, kawaida mtu anaweza akawa amejiuliza zile picha zenu zina bashasha kidogo za Santos na Masha kidogo, mara wamekaribiana poza fulani vya kimahaba kabisa. Kwako Mose ile kiwanaume yani iliacha yoyote labda ikugusa.
Picha kwangu sio issue. Picha kwangu sio issue. Alafu mimi ni mtu nimetembea duniani kote, kuna watu wanatembea na wale maproducer wenzao kabisa. Kwa picha kwangu sio issue. Kitu cha pesa kabisa. Alafu picha zinakuja nyumbani kwangu. Kwa niko pale kushia na Senegal Lemon wakati sauti picha na julikana pale. Alikuwa
Ruhusa wiki naona ikugusa. Okay.
Hivi karibuni ilikuwa ni birthday ya mtoto wako na tuliona mama mkwe wako Ansi alimzawadia gari. Kulikuwa kuna maneno mengi sana yanaendelea baada ya kuonekana Ansi anamzawadia gari, lakini wewe ukimchukua ni unamchezesha kwa masafa na vitu vingine kama hivyo. Watu wakazungumza maneno mengi sana. Nadhani ulikutana nayo ile. Kwako ulichukuliaje kama baba?
Duniani baba ni mmoja, unajua. Hakuna baba mwingine.